Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, George Simbachawene amesema kuwepo kwa nyumba za kuishi walimu ni moja ya vivutio vya walimu kwenda kufanya kazi mahali popote, hususan maeneo ya vijijini. Waziri Simbachawene amesema hayo mjini Songea mkoani Ruvuma alipokutana na watendaji mbalimbali kwa lengo la kujionea namna wanavyotekeleza shughuli zao ili kutathmini majukumu yao. Taarifa zaidi na Noela Njawa.
Nimekuja kuona namna kiutawala mlivyojipanga ili kutekeleza malengo na majukumu yanayofanywa kupitia utaratibu wa ugatuaji wa madaraka.
Akizungumza katika mkutano uliohusisha watendaji wa ngazi mbalimbali wa mkoani Ruvuma, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, George Simbachawene amesema ni muhimu kuboresha mazingira ya kuishi walimu na mazingira ya kufundishia ili kuvutia walimu kufanya kazi na hatimaye kuinua ubora wa elimu nchini.
Uje hapa utuambie kama mna upungufu wa madarasa, sasa je, mmepanga kujenga mangapi? Maana wewe kila siku tuna upungufu wa madarasa. Yaani mpaka unaonekana kama unafurahia hivyo. Unavorembesha kwamba tuna upungufu wa madarasa, unajua hapa kuna upungufu wa nyumba za walimu. Yaani mpaka wewe umezoea, unaona tu raha, ukisema hivyo unajisikia raha. Haikuumi, haumii moyoni. Halafu akija walimu unawapangia nenda huko. Nenda huko aende, hakuna nyumba. Anaenda kukaaje afundishe? Anafundishaje?
Pia amezungumzia watendaji ambao hawajali walimu wanapotoka kijijini kufuata huduma katika ofisi za mjini, kubadilika na kutimiza wajibu wao ipasavyo ili kumrahisisha mwalimu naye kwenda kutekeleza wajibu wake kwa wakati.
Mtuambie pia hata katika masuala ya utawala mmepangaje nyie katika ile kutoa service kwa watu walioko huko vijijini ambao wanafanya kazi. Maana mwalimu anatoka huko kijijini, ametoka huko kasafiri karibu siku mbili ndio afike makao makuu ya halmashauri. Anafika pale, lakini nyie customer care yenu haimfanyi ile awe mtu ndo wa kwanza kuhudumiwa, ili akiweza asilale pale, atumie kale kamshahara kidogo au posho yake ndogo, ageuze arudi siku hiyo baada ya kuwa amehudumiwa haraka. Huduma mbili, unamhudumia mwananchi na yeye unamhudumia daktari, nesi, mwalimu, afisa mgani wa kilimo na mifugo, ili arudi akaendeleze huduma na atatue matatizo yake, ili aende akafanye zile kazi kule, ili kwa yale anayoyafanya yaongeze uchumi wa halmashauri, na baadaye uchumi wa halmashauri ukiongezeka yaongeze uchumi wa taifa. Hivi mnawahudumia kama first class service, au akifika pale ndo kaa huko, mkurugenzi huwezi kumwona, ana kazi nyingi. Wakurugenzi huku walikuwa miungu watu. Mimi sina hakika nyewe wapi kama mtakuwa miungu watu.
Katika hatua nyingine, Waziri Simbachawene amesema watendaji wote wawe tayari kusikiliza shida za wananchi na kuzifanyia kazi.
Sikilizeni shida za watu. Pangeni ratiba ya kusikiliza shida za watu. Nimekuja nione huku mnasema nini juu ya haya yaliyokuwa yametusababisha mpaka serikali zikawa zinachukiwa.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, George Simbachawene yupo mkoani Ruvuma kwa ziara ya siku mbili. Noela Njawa, TBC, Songea.